Kikao cha dharura cha viongozi wa dini kamati ya amani mkoani Mwanza kimekutana kwa dharura. Ajenda kuu ikiwa ni kumuunga mkono kauli ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro iliwataka viongozi hao dhehebu ya dini kufanya doria ya kiroho kwa waumini wao ili kunusuru vitendo vya mauaji yanayotokana na wivu wa mapenzi ambayo yameonekana kuchomoza kwa kasi kwa siku za hivi karibuni hapa nchini. Mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke pamoja na katibu wa kamati hiyo Askofu Zenobius Isaya wamewaasa waumini kuacha matendo maovu yakiwemo mauaji yanayosababishwa na wivu wa mapenzi.
Katika nchi yetu ya Tanzania tuna ndoa aina mbalimbali. Tuna ndoa za kidini na tuna ndoa za kimila. Lakini kwa sasa Tanzania majority ni watu wenye imani za dini. Lakini utashangaa, ni kweli tunaunga mkono kwamba mauaji yamekuwa yakitokea ya baadhi ya wanandoa, ima mwanamume anamuua mkewe ama mke anamuua mumewe. Lakini ukitazama vizuri sababu halisi ya mauaji hayo, kila ukitafiti hauwezi kuiona. Lakini shida kubwa tunaitazama sisi kama viongozi wa dini ni wale waumini wetu kuchupa mipaka, wakatoka kwenye utaratibu. Mfano, mtu anapotafuta mchumba mpaka anafikia hatua ya kuoa, atakwenda kwa kiongozi wa dini na atafanyiwa mambo yote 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 na kiongozi wa dini. Lakini unapotokea migogoro kati ya ndoa yao, katika ndoa, haoni umuhimu wa kurejea kwa viongozi wa dini. Kumbe hawa wanandoa wangekuwa na utamaduni wa kuwa na viongozi wa dini wanasikiliza shida zao, wanatatua migogoro yao, wasingefika kwenye hatua za kuuana. Nitumie fursa hii kuwanase na kuwaomba wanandoa, kama ambavyo walifungishwa ndoa na viongozi wa dini, basi inapotokea matatizo pia warejee kwa viongozi wa dini. Lakini hapa nisisitize swala zima la maadili. Kuna swala hili la watu kuchumbiana hovyo hovyo. Mnakutana kwenye daladala mnachumbiana, mnakutana kwenye usafiri tu mnachumbiana, mnakutana kwenye Facebook huko mnachumbiana. Sasa hata ikitokea matatizo kati ya mke na mme, sijui mnakwenda kukaa kwa nani. Sisi katika Uislamu huku Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba ikiwa wanandoa wamekhtalafiana, wamepishana, basi Qur'ani inatuelekeza fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, atafutwe hakimu katika familia hii na atafutwe hakimu katika familia hii. Qur'ani inatuambia in yurida islaha yuwaffiqillah bainahuma, ikiwa hawa watu nia yao ni njema, Mungu atawapa sulhu na wataelewana. Sasa shida iliyopo, unakuta baadhi ya ndoa ni zile ndoa ambazo watu wamepatana kwenye Facebook, wamepatana kwenye daladala, wameombana simu tukilioni, na hapo uchumba umeanza. Hebu turudi kwenye asili, uchumba uwe na utaratibu. Mtu anapotaka kuchumbia anatafuta wa kumuoa, yule anayetaka kuoa anachunguzwa na kadhalika. Tukirudi kwenye mila zetu, tamaduni zetu, ustaarabu wetu, mimi nadhani hata haya mauaji yataondoka.
Mara zote tumewaasa wanandoa ya kwamba mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, mfungishaji wa ndoa ni Mungu, na sisi huwa tunatumika kama watumishi wa Mungu kukamilisha kile cha Mungu. Mara nyingi wanapokutana wanandoa na migogoro mbalimbali, hawaanzii kwa Mungu, wanaanzia usuluhishi kwenye vyombo vya sheria, wanaanzia usuluhishi kwenye ngazi zingine tofauti na ngazi ya kwanza yenye dhamana ambayo ni kwa Mungu. Kwa hiyo wangekuwa wanandoa wanapopata shida wanakuja kwa viongozi wao wa dini, wakuja kwa maskofu, wachungaji, wanaenda kwa mapadri, wanaenda kwa mashehe, wanaenda kwa maustadhi kwa ajili ya kutatua mambo ya ndoa. Yangetatulika kwa misingi ya kimungu, na hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu, wala swala mauaji lisingefikia. Kwa hiyo tunawasa jamii waepuke kabisa kuchukua sheria mkononi kwa hasira ambazo tunasema zitokani na wao, isipokuwa ni kupagawa na shetani. Hakuna mwanadamu aliye tayari kuua mwanadamu mwenzie, isipokuwa shetani amemvaa ndio anaweza kuua mwanadamu mwenzie. Kwa hiyo wanandoa warudi katika msingi wa Mungu.
Wakati akiwa katika ziara yake ya kikazi mkoani Mwanza, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro aliwaomba viongozi wa madhehebu ya dini kutumia hekima na busara kufanya doria ya kiroho kwa waumini wao ili kusaidia kukomesha mauaji yatokanayo na wivu wa mapenzi.
Lakini ndugu zangu viongozi wa dini, mna nafasi ya kutusaidia. Takwimu zinaonyesha sasa hivi mauaji mengi yanatokana na wivu wa kimapenzi. Haya mambo ya wivu wa kimapenzi, IGP Sirro hawezi kuyamaliza wivu wa mapenzi. Mtu kamkuta mke wake na mtu mwingine, chinjilia mbali. Kakuta hawara yake, chinjilia mbali. Haya mambo yanakwenda kwa imani zaidi. Hata haya mambo nasema dalili za ugaidi yanakwenda kwa imani zaidi. Kuna watu wanajifanya wanaelewa dini, kumbe hawaelewi dini. Mashehe, mapadri, mtusaidie katika hili. Haya matukio mengine ya uhalifu, nyinyi mkizungumza mnaeleweka zaidi. Mimi wakati mwingine najikuta nimetumia nguvu zaidi, lakini nyinyi wenzangu lugha yenu tofauti. Tusaidieni sana, fanyeni, endelee kufanyeni doria za kiroho. Vyombo vyenu vya dola viendelee kufanya doria hizi ambazo zinaonekana mitaani, kwa sababu mwisho wa siku ni lazima tuendelee kuiacha nchi yetu ikiwa shwari. Tumeipokea ikiwa shwari, tunaacha wajukuu wetu wanaenjoy na ushwari ambao.